Husema hivyo, ma tarauna fi kadha. Anayesemeshwa inawezekana ni mmoja tu, lakini akaulizwa ma tarauna fi kadha, nyinyi wakubwa mnaonaje kwenye suala fulani? Anayesemezwa mmoja. Qalu, wakasema arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin. Hii ni rai ya viongozi wenye mamlaka tofauti kwenye dola au kwenye ufalme wa Firaun. Qalu, wakasema walioulizwa, arjih wa akhahu, azuiwe Musa asije akakimbia yeye na ndugu yake. Wa arsil fil madaini hashirin, alafu ndugu kiongozi, tuma wajumbe katika mikoa yote, wilaya yote, majimbo yote, vitongoji vyote. Fil madaini, tuma watu hashirin, wakakukusanyie. Huyu si mchawi? Sasa mzee, katika nchi yetu ifani tunayo, mbona tunao magwiji wengi wa uchawi. Andaa tume, ipe majukumu, ipite wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kijiji kwa kijiji, kila panapotajika kuna gwiji wa uchawi aitwe mjini hapa, wakusanye wachawi wote wa Misri. Wakati Musa na ndugu yake umewazuia, sio wakatoka wakaenda wakafanya namna gani, vipi, wakajipanga wakafanyaje? Kusanya wachawi waitwe kwenye special occasion, wahudhurie hapa. Mchawi mmoja au wawili hawawezi wakashinda wachawi wote wa nchi nzima, wakati kuna fani mbalimbali za uchawi. Tuna watu na sisi weledi kwenye fani mbalimbali, haiwezekani wawili hawa wakashinda nchi nzima. Kwa hiyo wazuie, kusanya wachawi, tuandae show, tutajua nani yuko juu. Yani maana yake qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin akhir amrahuma. Wametuonyesha sasa hivi hapa uchawi. Sasa akhirisha ili zoezi lao, wazuie kwanza, tutenge muda wa sisi kujiandaa kushindana nao. Akhir amrahuma, akhirisha hii mechi yao, jambo lao, hata tara ra'yaka fihima, mpaka na wewe useme uone maamuzi gani utawachukulia. Wa arsil fi anha'il biladi, kipindi hicho ambacho hawa umewazuia umewasubirisha, tuma watu wako katika miji yetu yote, nchi nzima. Tuma watu ambao man yajma'u laka saharata, wa kukusanyia wachawi magwiji nchi nzima, waje hapa mjini. Yatuka bikulli sahirin alim, timu hiyo utakayoiteua kukutafutia wachawi, watakujia hapa wachawi wajuzi. Kama huyu ni sahirun alim, basi na sisi hapa tutaletewa bikulli sahirin alim, kila mwalimu mweledi wa fani ya uchawi utaletewa hapa, tuone nani zaidi. Yatuka bikulli sahirin mithlihi, ukituma watu kukusanyia nguvu kazi vijijini huko, watakujia wachawi kama yeye. Na kwa sababu uchawi uko fani nyingi, kila aina ya fani ya uchawi hapa nchini tunayo. Watakuja tu wachawi wengi, tena mahirin, kila mchawi ni mweledi mahiri kwenye kazi yake, fi sihri, kwenye fani ya uchawi. Wakana ruasau sahara biaqsa saidi Misri, na hawa magwiji kabisa wa uchawi walikuwa hawaishi mjini, wanaishi mbali kabisa na mji, wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo wewe kusanya tu watendaji wako hapa, vikosi maalum, unda tume, Ipe hiyo kazi, watakuletea wachawi wote hapo, tena wajuzi. Kweli akawafiki hiyo Firauni hiyo rai ya watendaji wake, wakapeana appointment Musa siku maalum ya kuja kukutana na wachawi waoneshane ujuzi. Wajaa saharatu Firauna, wachawi waliokusanywa na ile tume wakaja kwa Firauni mjini. Walipofika, sijui kama walipata nafasi ya kukaa chemba, wakatambuana kwanza, mwenzangu unatoka wapi? Haya, we unalipi? Fani yako ipi? Lakini siku walipoonanishwa na mfalme Firaun, qalu, walisema wachawi, yani hii ni kauli yao ya pamoja, wamekubaliana. Qalu, walisema wachawi, inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin. Mzee, tumeitikia wito, tumekuja kama ulivyoagiza, lakini ile swala silele mama, hii kazi nzito. Tunakuuliza mheshimiwa, tukishinda mechi hii utatujalia chochote? Tutapata ujira? Tutapata allowance kidogo? Maana maslahi kwanza watu wanazingatia. Wachawi kwa umoja wao, kabla hawajafanya chochote, walizingatia maslahi kwanza. Qalu, walisema inna lana la ajran, tutapata ujira, utatulipa chochote? In kunna nahnu alghalibin, ikiwa sisi kwenye mechi hii tutashinda, utatutunza? Qala naam, akasema bila shaka, hilo ndo la kuuliza tena hapa. Naam, mtapata, mtazingatiwa. Na si hivyo tu kupata chochote, wa innakum lamina almuqarrabin, kuanzia sasa nyinyi mtakuwa mmekurubishwa kwenye uongozi, kama tunaunda wizara maalum, idara au vipi, lakini mtakuwemo katika safu ya serikali. Unaona ahadi hizo katoa mzee. Wajaa sahratu firauna qalu, wakaja wachawi wa Firauni, na walipofika kwa Firauni wakasema inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, kuna malipo yoyote utatupatia ikiwa sisi tutashinda? Fil kalami mahdhufu, kwenye maneno kuna mengine hayapo kimaandishi. Yadullu alaihi siyaq, mtiririko wa aya unaashiria kwamba kuna maneno hapa yalijiri, lakini kwa ufasaha wa Qur'ani hayakuandikwa. Wewe mwenyewe utajaza tu utaona. Wa huwa, na maneno yenyewe, annahu ba'atha ila sahrati wa talaba an yajma'u lahu. Firauni aliposhauriwa, tuma tume ipite mitaa yote miji yote kukukusanyia wachawi, Firauni alifanya hivyo. Aliunda tume ikapewa kazi ya kupita maeneo yote ya nchi ya Misri kuwakusanya wachawi wabobezi, na wameambiwa kuna siku maalumu tutakuwa na onyesho la hiyo fani. Kwa hiyo walitakiwa wale wachawi wakusanywe mjini. Falamma jau Firauna qalu, wachawi walipokuja kwa Firauni wakamwambia, inna lana la ajran azima, bila shaka tutapata malipo makubwa. In nahnu ghalabna Musa, ikiwa tutamshinda Musa. Yani ni lugha ya kuomba hiyo. Bila shaka tutapata ujira mkubwa ikiwa tutamshinda Musa. Wahazamnahu, na tukaangusha uwezo wake wa kiuchawi. Wa abtalna sihrahu, na tukaubatilisha uchawi wake. Sijui wao ndo walikuwa tokelo, wataufuta uwezo wa kiuchawi kwa Musa. Qala naam.
Firauni akaipokea hiyo positively, akaambia naam, bila shaka ujira upo, na si ujira tu, ujira mtapata, murudi nyumbani mmefurahi, lakini wa innakum la minal muqarrabin, na nyinyi kwa fani yenu, taaluma yenu ni muhimu, tutakukurubisheni kwenye uongozi. Qala Firaunu naam lakumul ajr. Firauni kaambia ndiyo, ujira mtapata, na baada ya ujira wa azidukum, nitakuzidishieni kitu kingine, ala dhalika, juu ya huo ujira, bi an aj'alakum minal muqarrabina, nitakujalieni nyinyi kwa fani yenu muwe karibu nasi, yani min a'azzi khasasati wa ahli mashurati, nitakufanyieni ni watu maalum kwangu na muwe katika baraza langu la ushauri. Tukikaa kupanga mambo ya nchi, yani na nyinyi mtakuwepo. Sasa ndo akasema sijui ataunda wizara au idara, lakini watakuwa ni watu muhimu wa kuzingatiwa kwenye masuala ya uongozi wa nchi. Wachawi tena, sio watu wa dini, wachawi. Qala al-Qurtubi, akasema Qurtubi naye, zadahum ala ma talabu, wameomba jambo kiaina wachawi walipwe chochote, na Firauni akawapa na ziada, akawazidishia, kwamba sio ujira wa mara moja muondoke mwende zenu, hapana, yani mtabaki kwenye uongozi, ujira mtapata na mtabaki kwenye uongozi. Qalu, walipoahidiwa ahadi hizo wachawi wakasema, ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Siku ya show imefika, ila miqati yaumin maalum, walipeana siku maalumu, tutafanya onyesho hili uwanjani hadharani, na wananchi wataalikwa wahudhurie kwa wingi. Kwa hiyo wamekusanyika uwanjani kwa ajili ya kuonyeshana makarama. Qalu, wakasema wachawi, ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Chagua Musa, utapenda tuanze sisi au utaanza wewe kutupa vitu vyako? Nasikia tu fimbo yako hiyo ukiangusha hapo inakuwa nyoka. Sasa utaanza wewe, tuanze sie? Qala saharatu li Musa, wachawi walimwambia Musa, ikhtar, chagua moja, imma an tulqi asaka au nulqi nahnu isiyana, anza wewe kutupa fimbo yako au utaturuhusu tuanze sisi kutupa fimbo zetu. Qala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari kasema, takhayyarahum iyahu, wachawi wamemkhiarisha Musa. Yani hapa wana full overconfidence, yani wana hakika Musa mbele yao hatambi, watamnyanyasa wanavyotaka. Kwa hiyo ndo wakaambia, unaonaje, utaanza wewe tuanze sie? Takhayyarahum, takhyiruhum iyahu adabun hasan, kule kumkhiarisha kwao Musa ni adabu nzuri. Kama yafalu ahlu as-sanaati, kama wanavyofanya wasanii mbalimbali, kama wanavyofanya wasanii mbalimbali. Utaanza au tuanze sisi? Wasanii hufanya hivyo idha taqau kalmutanadhirin qabla an yakhudhu fil jidali, kama wale wanaofanya midahalo kabla hawajaingia kwenye mjadala, basi huwa wanapeana heshima hiyo. Utaanza kuwasilisha au tuanze sisi kuwasilisha? Hadha ma qalahu Zamakhshari, haya ni maoni ya Zamakhshari aliponukuu kauli hiyo ya wachawi. Musa, utaanza au tuanze?
Wal adhharu, lakini kilichodhahiri hapa, annahum qalu dhalika min babi al-i'tizazi bin nafsi, hawa wachawi wamesema hivi kumwambia Musa katika ile sura ya kujitukuza, walijisikia wao ni washindi tu, Musa hawezi kufua dafu kwao. Kwa hiyo walimwambia hivyo kwa kujiamini, kama wanaona Musa utaanza au tuanze, maana kama wanaona wanamwangusha tu. Watawahumu alghalabata wa adami aliktirafi biamri Musa, wao walisema hivyo kwa sababu walikuwa wanajiamini watashinda, hawakutegemea kabisa kama Musa anaweza akaibuka mshindi. Kwa hiyo walikuwa wana matumaini makubwa, wakamwambia wewe fanya, unaamuaje, utaanza tuanze. Kama yakulu almu'tadi binafsihi, kama mtu mwenye kujivuna anavyokuwa akasema, huyu kwangu si lolote si chochote. Anayejiamini sana humwambia mshindani wake, abdau au tabda, nianze mimi au utaanza wewe, kwa sababu kamdharau. Kwa hiyo na wao walimdharau, lugha nyingine hiyo. Qala Nabii Musa akawaambia wachawi, alqu, anzeni nyinyi, tupeni vitu vyenu. Falamma alqau, wakatupa wachawi. Walipotupa, saharu ayuna nnas, waliyaroga yale macho ya watu. Maana ndo sihri. Sihri huwa ni kitu kinachofunika ukweli, ukaona kitu chengine, kumbe kilichopo ni kitu chengine. Kwani ukisikia mtu kageuka mbwa akaingia mtaani akabweka, huwa mbwa kweli? Lakini macho ya watazamaji yanaona mbwa na sauti inasikika ya mbwa, lakini si mbwa aliyoko pale, mtu bwana fulani bin fulani na anajulikana. Habadiliki kweli mtu kuwa mbwa, lakini yanafanywa macho ya mwenye kumuona amuone mbwa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo na wao walichokifanya, walikuja na fimbo fimbo zao ndogo ndogo na kamba kamba zao mikononi, wakatupa pale chini. Falamma alqau, walipotupa vitu vyao, saharu ayuna nnas, waliyazuga yale macho ya watu yakawa yanaona vitu tofauti. Qala lahum Musa, Musa aliwaambia walipomkhiarisha, alqu ma antum mulkun, tupeni hivyo vitu vyenu mnavyotaka kutupa, tupeni uwanjani. Falamma alqau alasiya, walipotupa zile fimbo zao, walhibala, na kamba kamba zao, saharu ayuna nnas, waliyaroga macho ya watu, yani khayalu ilaihim ma la haqiqatan, yale macho waliyafanya yaone vitu feki, sivyo vitu vya uhakika. Wametupa kamba chini na fimbo, lakini macho yakafanywa yaone kuna nyoka pale chini. Ndio walichokifanya wachawi. Kwa hiyo wameona, waliokuwa wanaona uwanja umejaa nyoka, lakini pale chini pametupa kamba tuna fimbo fimbo. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, yukhayalu ilaihim min sihrihim annaha tasa, wametupa fimbo na kamba kamba zao, machoni mwa watu yakawa yanaona macho ya watu pale vile vijikamba na vijifimbo ni nyoka nyoka wanatembea. Wastarhabuhum, na kitu walichokifanya wachawi, waliwatisha watu. Kile walichowaonyesha machoni mwao kilikuwa ni kitu cha kutisha. Najua nyoka anavyotisha, hata awe mdogo, unatafuta gongo refu, kumbe hata kwa mkono wako tu unaweza kumpiga au kumshika na wala asilete madhara, lakini anatisha, anaogopesha. Kwa hiyo watu wakaingiwa na woga kuona uwanja umejaa nyoka. Wajau bisihrin azim, na kwa hakika wachawi waliotafutwa walikuja na ule uchawi wao watopu kabisa. Waswahili husema hapo hatumwi mtoto, mtu anatoa vya mtungini, alimradi lengo washinde.
Kuna vitu viwili wameahidiwa bwana, wanaondoka hapo na posho nzuri tu, halafu wataundiwa kitengo maalum wawe ndani ya serikali. Hapo lazima wasizembee. Wakatoa fani zao za juu kabisa. Uwanja ukawa sasa unaonekana mbaya, una hatari kwa nyoka. Afzauhum, wamewafadhaisha watu waliohudhuria. Waarhabuhum, na wakawatisha irhaban shadida, kitisho kilikuwa kikubwa. Mtu kaja na wanawe pale anaogopa sije katokea balaa. Haithu khayyaluha hayatin tasa, vijikamba na vifimbo walivyotupa machoni mwa watu wamevifanya vionekane ni nyoka wengi wa hai wanatembea. Wajau bisihrin adhimin yahabuhu maraahu, walikuja na uchawi wao mkubwa wa mwisho waliouweza, ulikuwa unawatisha waangaliaji pale waliokuja kutazama show. Qala Ibn Ishaq, mwanawachuoni Ibn Ishaq akasema, sufa 15,000 sahiri, wale wachawi wa nchi nzima waliokusanywa walikuwa 15,000 sahiri, wachawi 15,000 wamekuja kushindana na mchawi mmoja. 15,000 wamekuja kushindana na mmoja. Ma kulli sahirin, kila mchawi mmoja, hibaluhu wa isiyuhu, kachukua vitu viwili, kachukua kamba na fimbo. Kwa hiyo kila mchawi mmoja katengeneza nyoka wawili. 15,000 mara mbili ngapi? 30,000. Nyoka 30,000 wako uwanjani hapa wa aina mbalimbali, wengine wakali, wale wanaofukuza wanavyoonekana. Wa Firaunu fi majlisi, inafanyika show hiyo, Firauni naye yuko kwenye jukwaa lake, jukwaa la VIP. Sikuna show ya kitaifa. Kwa hiyo mheshimiwa na viongozi wengine wapo na wananchi wameambiwa wahudhurie kwa wingi, asomwana aelekejiwe. Kwa hiyo uwanja ulikuwa umejaa watu, watu wakawa wanaoneshana fani. Maashrafi mamlakatihi, Firauni alikuwa yuko kwenye jukwaa lake pamoja na wale watu wenye dhamana kubwa kubwa serikalini kwenye mamlaka yake. Fakana awwalu ma ikhtatafu bisihrihim basaru Musa wa basaru Firaun, walioathiriwa na ule uchawi wao kwa mara ya kwanza ni Firaun, jicho la Firaun na jicho la Musa. Yaani wale wakubwa wa pande hizi mbili shindani, wao ndo walioona mwanzo vituko. Firauni ndo mwenyeji wa mashindano na Musa ni mwalikwa. Unaona? Kwa hiyo wao wakaona kwanza, wachawi kutupa tu vitu vikatinga uwanjani pale. Thumma absara nasu ba'd, halafu watu wengine ndo wakaona kilichopo. Thumma alqa rajulun minhum ma fi yadihi min al-'isi wal-hibali fa idha hiya hayatun kaamthali al-jibali. Halafu mtu mmoja katika wale wachawi, yani anatupa mtu mmoja katika wale wachawi kamba yake na fimbo yake, inageuka nyoka mkubwa mfano wa mlima. Kad malaati alwadi yarkabu ba'daha ba'dan, nyoka hawa wengi walikuwa wamejaza uwanja pale. Nyoka wengi wanavyoonekana machoni mwa watu wamejaza uwanja pale, wanapandiana wenyewe kwa wenyewe machoni inavyoonekana. Lazima utishike ukiona hilo zoezi. Hata Musa mwenyewe alishtuka. Kwenye aya nyingine Allah anasema faaujasa fi nafsi khifatan Musa, Musa mwenyewe kajawa na hofu, sikawaambia anzeni. La, walipoanza akasema mama, Wangu mmoja atashindana na hawa wote, sinaadhirika mimi leo hapa, lakini ana imani ya Mungu. Wa auhaina ila Musa, Allah anasema tukamwagiza Musa. Musa analetewa wahi, walioko pale hawaoni mawasiliano ya Musa na Mungu wake. Wa auhaina ila Musa, tukamwagiza Musa an alqi asaka, aya na wewe tupa fimbo yako, usiogope wala nini, tupa na wewe fimbo yako. Musa akatupa fimbo yake. Walianza wao wachawi, kashtuka, sasa nikishindwa hapa inakuwaje? Na hiyo dawa yenyewe mwisho sitakuwa leo. Akaambia usiogope chochote, tupa na wewe fimbo yako. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, kuitupa tu ilikuwa kama ni joka lenye njaa, likaanza kumeza meza vile vilivyotupwa na wachawi vyote. 30,000 eh? Nyoka mmoja kameza 30,000 wote, fasta tu, hawakumdhuru. Yani yeye kameza kala mpaka uwanja kasafisha mweupe, akabaki nyoka mmoja tu wa Musa. Wa auhaina ilaihi, tukamwagiza Musa an alqi asaka, haya na wewe tupa fimbo yako. Fa alqaha, Musa akatupa fimbo yake. Fa idha tablau bisur'atin, nyoka wake akawa anameza kwa spidi, tab kamata kameza kamata kameza kamata kameza kwa spidi. Ma yuzawirunahu min alkadhibi, kameza nyoka wa Musa vile walivyofanya vya udanganyifu, walivyozugazuga macho, yale macho yakawa yanaona sasa nyoka wale feki wamemezwa wote na nyoka wa Musa, ambaye nyoka wa Musa ni nyoka kweli kweli, ingawaje ni wa miujiza, mara hugeuka fimbo, mara anakuwa nyoka. Yeye mwenyewe Musa siku ya mwanzo kuambiwa tupa fimbo yako, kaikimbia. Sasa Musa, unakimbia nini na hii fimbo yako? Ambia sasa hiyo si fimbo tena, nyoka huyo. Ambia mchukue, ukimgusa tu tunamrejesha kwenye sura yake ya kwanza. Akapewa zoezi, tupa, akitupa nyoka mshike, mpaka akamzoea. Wala alikuwa nyoka mkubwa. Kwa hiyo kameza vile vitu feki vyote vilivyokuwepo vya wachawi pale. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema talqafu ma yafikun, nyoka wa Musa ile fimbo yake imemeza ule uzushi waloutengeneza watu kwa sihiri yao. La tamurru bishaiin min hibalihim wa khashabihim allati alqawha illa talqamathu. Nyoka wa Musa alikuwa akipita kwenye vile vijifimbo vyao na vile vijikamba kamba vyao, anameza tu, anameza vitu vyote vile walivyotupa pale. Fawaqa alhaqu, ukweli ukathibiti. Wabatala ma kanu yaamalun, kikabatilika kile walichokifanya wachawi. Kamba zao hawakuzipata tena na fimbo zao hawakuzipata tena, zimeingia kwenye fimbo ya Musa. Yani thabata wa dhahara alhaqu, show ikamalizika hivyo, haki ilithibiti na ikadhihiri. Liman shahidahu wa hadarahu, kwa watu wote walioalikwa wakashuhudia show ile, wameona kilichofanyika. Wabatala ifka sahari wa kadhibihi wa mukhayalihi, ule uongo na udanganyifu wa wachawi ukabatilika, na lile zugi walilolifanya la kudanganya macho ya watu likatoweka. Macho hayakuona tena kamba wala fimbo wala chochote, uwanja ukawa safi. Na Musa kashika nyoka wake ikageuka kuwa fimbo, kashika mkononi. Sasa nani kwenye show hiyo kashinda? Faghulibu hunalika, hapo wakawa wachawi wameshindwa, simply wameshindwa. Faghulibu hunalika, show imemalizia kuwa wale wachawi wameshindwa. Wanqalabu saghirin, wakageuka kuwa wadogo.
Ile tambo majigambo waliokuwa nayo yote yakafutika, wakabakia wameshindwa.